Na huku mamilioni ya watu nchini wakiukaribisha mwaka mpya kwa mbwembwe za kila aina, kampuni ya Royal Media Services pia ilikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba Wakenya na mashabiki wake wanavuka mwaka kwa njia ya kipekee. Runinga ya Citizen pamoja na vituo kadhaa vya redio viliandaa tamasha na burudani tofauti za kuwapa wananchi sababu ya kutazamia mema katika mwaka huu mpya.
Kituo cha redio cha Sulwe kiliwatumbuiza mashabiki katika kaunti ya Bungoma, ambapo gavana wa kaunti hiyo Wycliffe Wangamati alikuwa mmoja wa mashabiki. Wakazi waliulaki mwaka mpya kwa vifijo na nderemo.
Tunataka 2019 iwe mwaka wa maneno mazuri, iwe mwaka wa maendeleo hapa Bungoma. Na mimi nataka kuambia kila mtu kuwa mimi nataka kuleta kila mtu pamoja hii 2019.
Katika kaunti jirani ya Kakamega, kituo cha redio cha Mulembe FM pia kiliwatumbuiza mashabiki wake katika uwanja wa michezo wa Bukhungu. Maelfu ya watu walimiminika huko kupata burudani na pia kuukaribisha mwaka mpya. Walijumuika na watangazaji wanaowaenzi.
Ningependa kuwashukuru watu wa Kakamega, wamejitokeza kwa wingi na tumekaribisha mwaka wa 2019 kwa nderemo na vifijo. Kwa hivyo tunawishia Happy New Year watu wa Kakamega, na tunawaahidi ya kwamba tutaendelea kuwa na sherehe nyingi kama hizi za kujumuika na mafans wetu.
Katika kaunti ya Siaya, Ramogi FM ilikuwa katika kanisa la St Peter's Cathedral ambapo waumini walifanya ibada kabla ya kuukaribisha mwaka mpya. Na katika uwanja wa Afraha mjini Nakuru, runinga ya Citizen iliandaa ibada ya maombi pamoja na tamasha la nyimbo za Injili kama njia moja ya kukaribisha mwaka mpya. Maombi yalilenga utangamano na ushirikiano miongoni mwa makabila yote.